Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Serikali ya Tanzania imetakiwa kuchukua hatua za haraka za kunusuru uhaba wa dawa uliopo katika hospitali kubwa nchini zikiwemo za rufaa ambazo kwa sasa hazina dawa na zimesitishiwa utoaji huduma ya baadhi ya dawa kutokana na deni kubwa linalokabili hospitali hizo zinazodaiwa na bohari kuu ya dawa nchini MSD. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na afisa programu wa shirika lisilo la kiserikali linalojihusisha na masuala ya afya la Sikika, Bwana Patrick Kinemo, wakati akielezea matokeo ya utafiti waliofanya kuhusiana na upatikanaji wa dawa nchini, ambapo umeonyesha uhaba mkubwa wa dawa kwenye hospitali kubwa zikiwemo hospitali ya taifa ya Muhimbili na taasisi ya saratani ya Ocean Road.
Wananchi ambao wanaenda kutembelea hizo hospitali wanashindwa kupata huduma stahiki za afya, hasa wale wananchi ambao hawana uwezo, aidha hawana bima ya afya ama hawana uwezo wa kulipia zile gharama ambazo zinatakiwa kulipia. Tunaambiwa kwa mfano hospitali ya Muhimbili inadaiwa deni la bilioni 8. Kuna hospitali ya Kiteto ya wilaya inadaiwa bilioni 38 na kuna hospitali nyingine nyingi tu ambazo zinadaiwa fedha nyingi. Sasa fedha hizi huwa ni zinatoka MSD, ni kwamba MSD imekuwa ikizikopesha hizi hospitali dawa. Kwa sasa hivi MSD imesitisha hilo zoezi la kukopesha mpaka pale itakapolipwa fedha zake.
Tuendelee na Kurasa. Chama cha Wananchi CUF kimesema kipo tayari kwa uchaguzi wa serikali za mitaa uliopangwa kufanyika Disemba mwaka huu, licha ya kudai kutokuwepo kwa uwazi kuhusu uchaguzi huo ambao mpaka sasa kauli za viongozi wa nchi zinakinzana kuhusu kufanyika kwa uchaguzi huo. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na naibu katibu mkuu wa CUF Mheshimiwa Magdalena Sakaya wakati akiongea na waandishi wa habari kuhusu msimamo wa CUF kwenye uchaguzi wa serikali ya mitaa.
Hawa wanafanya triki, wenyewe kwenyewe wanajipanga huko juu kwenye chama chao, huku hawatangazi ili waje watushtukizie dhamira yao kwamba sisi tushindwe kujipanga mapema, na inavyojulikana kwamba CCM wenyewe ni chama tawala, kila kitu kiko chini yao, dola iko chini yao, kila kitu kiko chini yao, resources za nchi wanazitawala wao, wanaweza kugawana wanavyotaka. Lakini vyama vya upinzani kama sisi CUF, resource yetu hatuna resource nyingi. Kwa hiyo kujipanga kwa haraka kwenda kwenye chaguzi lazima upate angalau muda wa kujiandaa. Kwa hiyo walificha kutuambia ili kwamba tuje watushtukize tushindwe au tukatae. Nikasema kwamba hatukatai kuingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tumetangazwa, tumechelewa tukiwa na muda miezi miwili tu, lakini kama chama cha siasa ambazo tuko active tutaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tumeshajipanga na sasa tuko kwenye mipango, tunaendelea kujipanga. Tumeshatoa order chini, viongozi walioko chini yetu wanajipanga, na tuna uhakika kwamba tutaingia kwenye uchaguzi tukiwa tumejiandaa vizuri na tutashinda tena serikali za mitaa nyingi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Madereva wa pikipiki za miguu miwili maarufu kama bodaboda kwa lugha ya kibiashara jijini Dar es Salaam wameiomba manispaa ya Kinondoni kuwabainishia kama wana sehemu katika kituo kipya cha mabasi cha Sinza jijini Dar es Salaam. Wakiongea kituoni hapo leo, waendesha bodaboda hao wamesema kitendo cha wao kukosa sehemu ya maegesho katika eneo la kituo hicho wanakitafsiri kama ni ishara ya huduma yao kutothaminiwa na mamlaka za usafiri.
Kituo kipya kweli kinaonyesha dalili ya kutunufaisha, lakini kulingana na taratibu ambazo wamezipanga wao, tunasubiri tuone hatima yetu sisi bodaboda. Pamoja tushaanza kupata vielelezo kwamba kuna mambo yashaanza. Siku ya Jumatatu kunaweza ikawa kuna tingatinga hapa la kubeba bodaboda. Kwa hiyo sisi tunasubiri tuangalie, hatutokimbia kwa sababu sisi ni raia, tutaenda wapi? Na tumeona mazingira humu ndani kwamba kuna kituo cha bajaji, taksi na hizi daladala, lakini sisi bodaboda tumeteuliwa kabisa, ni kwamba hatupo, tumetolewa.
Hii inaonyesha kwamba jinsi gani serikali inatusahau madereva pikipiki, wakati hii ni ajira kwa vijana, kwa sababu vijana waliopo wengi wanaotegemea hizi pikipiki ni asilimia labda 80 au 90 ya vijana waliopo Tanzania ambao wamekosa ajira serikalini. Ushaona? Sasa serikali inashangaa, inashindwa kutujia kuangalia kwa bajeti zao kwamba kuna vijana waendesha pikipiki ambao wanaishi kwa kutumia hizi pikipiki.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kura ni tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.